Mchungaji na mfanyabiashara raia wa Nigeria Henry Ozoemena anayekabiliwa na kesi ya kusafirisha kilo 20 za dawa za kulevya aina ya heroin amefariki dunia mara baada ya kupata shambulio la moyo akiwa mahabusu katika gereza la Segerea katika jiji la Dar es Salaam. Wakili Yasin ambaye anamwakilisha ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu siku ya Ijumaa Disemba 30 mwaka 2022 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Roda Ngilimanga wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutajwa. Amesema kwamba Ozoemena mwenye umri wa miaka 47 na wenzake wawili raia wa Latvia ambao ni Linda Mazure mwenye umri wa miaka 24 na mchumba wake Martin Plavins mwenye umri wa miaka 23 wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi nambari 61/2021 ya mashtaka kusafirisha dawa hizo za kulevya. Mchungaji huyo alidaiwa Aprili 2019 na jeshi la polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya katika nyumba iliyopo mtaa wa Pemba, Kariakoo katika jiji la Dar es Salaam. Wakili wa Ozoemena Hassan Yasin ametoa taarifa hiyo katika mahakama hiyo mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Roda Ngilimanga wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutajwa. Wakili Yasin ambaye alishika mikoba ya wakili Elipatra Ali amedai mahakamani hapo mteja wao aliugua akiwa gerezani katika gereza la Segerea mara baada ya kupata madhara ya shambulio la moyo. Amedai Ozoemena alianguka wakati anatembea katika gereza hilo na alipopelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu ndipo ilibainika kuwa alipata shambulio la moyo na wakati akipatiwa matibabu alifariki dunia. Wakili huyo amedai kwamba mteja wao alifariki wiki mbili zilizopita na tayari mwili wake umesafirishwa kwenda nchini Nigeria kwa ajili ya mazishi. Awali wakili wa serikali Faraji Anguka alieleza mahakama hiyo kuwa kesi hiyo iliitwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wake bado haujakamilika. Anguka mara baada ya kueleza hayo, wakili Yasini aliomba upande wa mashtaka kukamilisha haraka taratibu za kusajili taarifa na nyaraka muhimu katika mahakama kuu ili kesi hiyo iweze kuendelea.